Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد، wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi mnaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali, ama leo ama siku ya leo, tunataka tuwaelekeze jambo moja muhimu sana, muhimu sana. Kuna watu wanipigia simu, kuna watu wengine washai kunifika, kuna watu washai kuniambia majambo yanawatokea majumbani. Sasa wananiuliza, Maalim Shabani, tatizo linakuwa ni nini? Mtu anafanya biashara, pesa anaiona, labda mtaji wake wa 200,000, anaiona pesa na faida pia anaiona. Akimaliza mzigo ananunua mzigo mwingine, akimaliza mzigo ananunua mzigo mwingine, lakini anachofanyia pesa hakionekani. Sasa wanauliza watu masala haya, je, hapa tatizo linakuwa ni nini? Yaani hamna jambo la maana. Na siku akishika 200,000, 300,000 pesa hiyo, ndipo atakapoumwa mtoto, ndipo hapo atakaposikia msiba, ndipo atakaposikia limetokea tatizo fulani, mpaka ile pesa inahakikisha inakwisha yote, anaanza moja, ndio matatizo yanamuondoka na anapata. Akipata, akifika kama ni milioni, hivyo hivyo linatokea hili, inatumia, anakuwa ni mtu wa sampuli hiyo. Watu waniuliza hili latokana na nini? Nitegee sikio ndugu yangu katika imani, hili linaweza likatokana na majambo matatu. Linaweza likatokana na majambo matatu. Jambo la kwanza, inawezekana mtu amekuhusudu, amekufanyia hasadi. Na hapa kwenye hasadi panagawanyika sehemu mbili, yankasimu ila qismaini, yani inagawanyika sehemu mbili. Kuna hasadi ile mubashara, mtu anaumbiwa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni hasid, yani anakuwa na aini katika macho yake. Hapa nipafafanue vizuri, kuna hasadi na aini, ni vitu hivi majina yake tofauti, ila kazi yake ni moja. Yani majina tofauti, kazi ni moja. Yani hasadi mtu akiwa nayo kwenye moyo wake na mtu akiwa na aini na kijicho, ufanyaji wake wa kazi wafanana, lakini vitu viwili tofauti. Yawezekana mtu anacho kitu hichi katika macho yake akawa amekuhusudu, amekufanyia kijicho, basi ile biashara yako unapata, lakini hakuna maslahi na wewe, yani ile biashara hainufaiki, yani wewe hunufaiki na ile biashara. Watukufu wa Islam, sasa cha kufanya ni nini mtu inapomtokea hali kama hiyo, na ni kitu gani hiki? Sasa mimi nimesema kwamba ni mambo matatu ndiyo yanayosababisha hiyo hali. Ya kwanza ndio hiyo hasadi, na hiyo hasadi inasema iko katika mafungu mawili. Inawezekana yule mtu anakuhusudu ameumbiwa moja kwa moja hasad. Kuna mwingine anakuhusudu kwa kukusudia, anakwenda hasa kwa mshirikina, Na waitu fulani, ahsudu fulani fulani, aharibikiwe, mambo yake yasiendelee, awe kadha, awe anafanya biashara lakini kinachopatikana kisionekane. Hiyo ni moja katika mambo yanayosababisha mtu anafanya biashara, pesa anaiona, lakini anachofanyia hakijulikani. Sehemu ya pili, mtu anaweza kuwa amepatwa na chuma ulete wa majumbani. Yani kuna chuma ulete, sisi tunadhania kwamba chuma ulete kazi yake ni kupita tu wapi, kwenye mabiashara tu, masokoni, kwenye maduka basi. Chuma ulete waweza ukafanyiwa wewe hata nyumbani, wahangaika huko, pesa unaiona hasa hii hapa. Ukirudi nyumbani ukinunua kilo, ukinunua hiki, siku mbili tatu ukiulizwa ile 300,000 uliyoipata jana i wapi, unashindwa hata cha kuzungumza. Sasa mara nyingine inaweza kuwa ni chuma ulete wa majumbani. Sasa hawa chuma ulete wa majumbani ndio wabaya zaidi kuliko hata wale chuma ulete wa masokoni, kwa sababu chuma ulete wa majumbani anakunuia hasa kukufuata nyumbani kwako. Bora hata wa sokoni anaparua hapa kiasi fulani, hapa kiasi fulani, hapa kiasi fulani, akipata mzigo wake anaondoka, kuliko yule anayekuja nyumbani na waitu anakuja kwa fulani na kashajua leo umepata, anakuja kukutengezea mazingira. Kuna matatizo mengine yanatengenezwa tu, yaani unaweza kununua hiki, kununua hiki, kununua hiki, alafu tukakuuliza ile pesa 200,000 umenunua nini na nini na nini, wewe mwenyewe unashangaa ulichokinunua. Hii inaitwa ni chuma ulete wanaifanyiwa watu majumbani. Hiyo ndio inayosababisha mtu anafanya biashara, pesa naiona, anachofanyia hakijulikani. Na jambo la tatu na la mwisho, yawezekana katika biashara yako hiyo yani wewe si mtu wa ibada au umefanya riba, yani umechukua mkopo wa riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, mtu mwenye kula riba hata kama akipanda kiasi gani, basi Mwenyezi Mungu atamporomosha kwa kiasi cha chini kabisa, kiasi ambacho hataitafuta hata shilingi 100. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kwamba mtu mfanya riba yeye hawezi kufanikiwa katika maisha yake, labda yule aliyokuwa si Muislamu, kwa sababu wao hawana miko katika majambo yao. Watukufu wa Islam, hili nilitaka niwaweke sawa wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani. Kwa nini mtu anafanya biashara alafu pesa haionekani? Kwa nini mtu anafanya pesa anaiona mara nyingine, lakini anachofanyia hakijulikani? Hawa ni mambo matatu ndio yanayosababisha. Aidha mtu amepatwa na hasadi, au mtu amefanyiwa chuma uleto majumbani, au mtu si mfanya ibada, au hatekelezi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia amechukua biashara wenda ya mkopo, au katika biashara yake anafanya udhalimu, anadhulumu watu. Sasa Mwenyezi Mungu katika kukushughulisha na wewe ndio anakufanyia mambo kama hayo. Inawezekana mtu ana kibiashara chake, labda wafanyakazi walalamika, anapata pesa lakini wafanyakazi hawanufaiki na ile. Mtu mshahara akifika anaweza kaamua kumzungusha tu, akaamua mwezi ujao nitakulipa, sasa hivi hali si nzuri na pesa hanayo. Basi ile minunguniko ya wale wafanyakazi inaleta wanasema inaleta hali mbaya katika biashara. Inaleta nini? Haileti baraka katika ile biashara. Baraka ya Mwenyezi Mungu inaondoka katika ile biashara. Tuchunge haya majambo watukufu wa Islam, tuwe ni makini sana. Aidha mara nyingine mtu kakopa mzigo wa mtu, anakuja kudai haki yake, na anamwambia bana wewe sina hela, na hali ya kuwa kashauza na faida anayo, anaamua tu kumzungusha au anaamua kumpa tu nusu nusu ili yule asinufaike na kile ambacho yeye amemkopesha. Watukufu wa Islam, leo tutaishia hapa kuhusiana kwa nini watu hawanufaiki na biashara zao, biashara zinafanyika. Ni hayo mambo matatu ambayo nimeeleza. Tutakuja kueleza katika mambo hayo hayo ya biashara, tutakuja kueleza uko mbele. Ukiacha mambo ya mtu anafanya biashara lakini anachofanyia hakioni, kuna mtu mwingine akikopeshwa, yani yeye akikopesha halipwi, ila yeye akikopeshwa anadaiwa kana kwamba kaiba. Hii inatokana na nini? Ni hatari. Yani akimkopa mtu basi ndio nitolee hiyo, atazungushwa hiyo basi. Ila akithubutu kukopa hata 100 atadhalilishwa, atafuatiliwa hiyo mpaka aitoe. Hii inatokana na nini? Au akifanya akinuia jambo zuri, likifikia pale katika kutaka kutengemali ile jambo linavurugika. Lakini yeye akienda kukaa kwenye biashara ya mtu akimfanyia, basi wenda siku mbili tu au siku tatu au mwezi tu, tayari ile biashara inanawili na anamtajirisha na anakuwa mtu mkubwa sana kwa kupitia yeye. Hii inatokana na nini? Insha Allah Taala, usiache kufuatilia kipindi chetu hichi, tunaeleza Vipindi hivi kwa ajili ya faida yenu wapenzi watazamaji. Kama unajua basi itakuwa wajikumbusha uishije ili uweje, na kama haujui basi tutakuwa tunakutana, tunakuwa tunakufundisha haya majambo ujue wewe ni mtu gani na ni sampuli gani na ufanyeje na uweje na uishije katika hii dunia ili upate salama yako ya dunia na akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan.